Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2019, Jamhuri imemshtaki mahakamani mkazi wa Buguruni Thomas Mgoli mwenye umri wa miaka 37 kwa kujifanya afisa usalama wa taifa anayetaka kumsaidia aliyekuwa rais wa TFF Jamali Malinzi kwenye kesi yake, akajipatia fedha kwa udanganyifu wa shilingi 280,000. Mshtakiwa amefunguliwa mashtaka ya kuhujumu uchumi ukiwemo kutakatisha fedha shilingi 280,500 huku akijua zinatokana na zao la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kevin Mhina alidai mshtakiwa anakabiliwa na makosa matatu ambayo ameyatenda kwa nyakati tofauti tofauti. Inadaiwa kosa la kwanza la kujifanya afisa usalama wa serikali alitenda katika tarehe tofauti tofauti Disemba mosi 2017 na Agasti 2019 katika eneo la mahabusu ya Keko ambapo alijifanya mtumishi wa umma aliyeajiliwa katika kitengo cha usalama wa taifa. Katika shtaka jingine, yani shtaka la pili, anadaiwa alijipatia fedha kwa udanganyifu kati ya Agasti 17, 2019 na Agasti 29, 2019 katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam ambapo alijipatia shilingi 280,500 kutoka kwa Lucy Ngongoseki akijifanya afisa usalama anayetaka kumsaidia kesi namba 213 ya 2017 uhujumu uchumi iliyomkabili Bwana Jamali Malinzi. Pia kosa jingine, yani kosa la tatu, utakatishaji fedha, anadaiwa alilitenda katika tarehe tofauti tofauti kati ya Agasti 17 na 29, 2019 ambapo alizitumia fedha hizo shilingi 280,500 huku akijua fedha hizo ni zao la kosa la udanganyifu, yani kujipatia fedha kwa udanganyifu. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu Mhina alisema mahakama hiyo haina mamlaka ya kumpatia mshtakiwa dhamana, pia haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi, hivyo mshtakiwa atakwenda rumande. Upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika ambapo kesi imeahirishwa hadi Oktoba 4, 2019. Kesi hii ya Bwana Thomas Mgoli mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Buguruni imesikilizwa leo hapa mahakamani Kisutu, ambapo kesi yake inayomkabili ni kujifanya usalama wa taifa ili kumsaidia Bwana Jamali Malinzi na kujipatia kiasi cha fedha 280,500. Lakini kesi hii itasikilizwa tena tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2019 ili kuhakikisha upelelezi umekamilika. Nikiripoti kutoka mahakamani hapa Kisutu, jina langu naitwa Elias Simon.